Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao leo walikuwa dimbani wakishuka dimbani wakiwakaribisha CS Sfaxien, ambapo mchezo huu umefanyika katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 10 kamili za jioni, na mnyama Simba akaweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Goli ya Simba ilikwamisha wavuni ama aliweza kufungwa na Kibu Dennis Prosper, maana magoli yote mawili. Goli la kwanza likafungwa dakika ya 7 ya mchezo na Kibu Dennis Prosper aliweza kuingia kambani. Lakini pia goli la pili likafungwa na Kibu Dennis dakika ya 99 ya mchezo, katika zile dakika 9 ambazo mwamuzi aliweza kuziongeza katika mchezo wa siku ya hii leo. Lakini pia goli la mapema kabisa kwa upande wa CS Sfaxien aliweza kufunga Haji dakika ya 3 ya mchezo na kuwafanya CS Sfaxien kuondoka na goli moja, lakini alama tatu zikienda kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini nikufahamishe kuhusiana na msimamo wa kundi A, ambalo kundi A hili ambapo yupo wekundu wa Msimbazi Simba, yupo FC Bravos ambapo huyu ndiye ambaye anaongoza kundi hili, michezo yake mitatu ambayo amecheza akiwa na alama 6. Lakini CS Constantine ambaye amecheza michezo mitatu akiwa na alama 6. Lakini nafasi ya tatu yuko Simba Sports Club ambaye michezo mitatu ambayo amecheza akiwa na alama zake 6. CS Sfaxien ambaye amepoteza siku ya hii leo pia amecheza michezo mitatu, yeye hana alama yoyote, amechangia alama kwa wenzake peke yake. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimejiri katika mchezo hii leo ni vurugu ambazo zimeweza kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya Waarabu kudai kwamba hajafanyiwa fair baada ya mwamuzi kuongeza dakika 7 lakini akapeleka mchezo mpaka dakika 9. Hicho ndicho ambacho kiliweza kuzua mjadala sana kwa Waarabu kwamba kwa nini mwamuzi aliongeza dakika 7 lakini pia akapeleka mchezo mpaka dakika 9, na ikaonyesha kwamba amewapendelea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo vurugu zikatokea pale uwanjani na steward kwa maana ya walinzi ambao walikuwa wapo pale uwanjani ikabidi waanze kumlinda kwanza mwamuzi asije akafanyiwa vurugu ama asije akafanyiwa shambulizi lolote baya kutoka kwa mashabiki, lakini pia kutoka kwa watu ambao walikuwa wameshaingia tayari uwanjani. Kwa hiyo ikafanyika kwanza haraka haraka kuanza kumuokoa pale mwamuzi, mwamuzi abaki kuwa salama. Lakini pia kitu kingine ambacho kilifanyika pale haraka haraka ni kuhakikisha kwamba watu wanatuliza vurugu zao haraka haraka kabla madhara zaidi hayajaweza kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa, maana mpaka watu wameng'oa viti, yani vurugu jinsi gani ilivyokuwa kubwa, na ilikuwa ni kitambo sana vurugu kama hizi ziliweza kutokea mpaka kupelekea watu kung'oa viti, ilikuwa ni muda mrefu sana. Lakini hiki tukio limeweza kufanyika pia leo, watu wameng'oa viti pale kwa Mkapa, lakini pia watu wameingia uwanjani kuleta vurugu sana. Hicho ndicho ambacho kiliweza kujiri katika mchezo wa siku ya hii leo, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wako nyumbani. Sasa wanasubiria mchezo wa marejeano ambao utafanyika mwaka ujao, kwa maana ya mwaka 2025. Kwa hiyo ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri, lakini Kibu Dennis Prosper mkandaji kwenye mechi muhimu ambazo umpigie hesabu sana, lakini ndizo mechi ambazo anafunguka na anakupa matokeo mazuri, lakini pia ndio mechi ambazo anakuja kukupa kitu cha umuhimu kabisa. Lakini ni takriban mwaka na zaidi Kibu Dennis Prosper hajaonekana akiingia wavuni, lakini leo ameingia wavuni na amemkanda CS Sfaxien, kwa maana Waarabu hawa ameweza kuwanyoa ama ameweza kuwapiga kweli kweli. Sasa hiki ndicho ambacho kimejiri, na Simba Sports Club amepata milioni 10 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya hiki ambacho kimeweza kutokea siku hii leo, kwa maana baada ya ushindi basi goli la mama limewahusu na wamepokea kitita cha shilingi milioni 10 kama bonus ama kama pongezi hivi kwa kile ambacho wamekifanya katika mchezo wa siku ya hii leo. Hicho ndicho ambacho kimejiri. Unamuona wapi Kibu Dennis Prosper kuendelea kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuendelea na kiwango hiki ambacho amekionyesha katika mchezo wa siku ya hii leo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.